Mashi.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 8 2021 ni miongoni mwa siku zisizosahaulika kwa wananchi wa Burundi, na hiyo ni kutokana na uzinduzi wa nyumba 12 kati ya 50 za kuishi kwa ajili ya yatima, wazee, wajane na wasiokuwa na uwezo. Nyumba hizo zilifunguliwa na mwenyekiti wa taasisi ya Al Wadood Sheikh Abdul Qadir Al Jahdhamy kutoka Oman akiwa kwenye ziara nchini humo.
Leo niko Burundi katika projekti yetu ya nyumba 50 ambazo tunazojenga. Hii ndio nyumba mpya ambayo tumejenga kwa jina la Beit Al Wadood. Hii ni nyumba namba 11. Nyumba hii ambayo tumejenga sasa hivi ndio nyumba mpya. Nyumba ambayo kwa anaishi mama yetu maskini ndio ile pale kama mnavyoiona. Ndio nyumba anaishi akiishi yeye na watoto wake na wanalala huko huko na kupika. Ndugu zangu ambao mnanitizama popote pale mlipo, tunataka tukamilishe projekti hii ya nyumba 50 kwa wakati mfupi sana, kwa sababu wanaishi katika maisha sio mazuri. Tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kutimiza hili jambo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Taasisi ya Al Wadood Charitable Group inawashukuru serikali ya Burundi pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kuunga mkono mradi huu tangia ulivyoanza hadi sasa. Ujenzi wa nyumba zilizosalia bado unaendelea. Ewe mpenda kheri, unaomba kuungana nasi katika kuchangia kufanikisha mradi huu wa ujenzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa malipo yaliyokuwa makubwa.
Mashi. Amashi.